Habari, tunaendelea na algebra. Leo tutaendelea na algebra na tutaanza kuangalia kipengele kipya. Kipengele chenyewe ni equations with two unknowns. Katika video tuliyopita tulikuwa tunajifunza kusolve equations, solution ya equations, jinsi ya kusolve, lakini tulikuwa tunaangalia equations zenye one unknown. Kwa hiyo inatakiwa tujue kuwa equation inaweza ika involve more than one unknowns, ikawa unknowns mbili au tatu kama tulivyokuwa tunaona kwenye ile mifano ya kwanza. Mfano sisi tulivyokuwa tunafanya hadi sasa, tulikuwa tunafanya labda x plus 4 ni sawa sawa na 8. Equation hii hapa ina one unknown, unknown yetu ni x, lakini sasa tunaweza tukawa na unknown zaidi ya mbili. Mfano ukawa na x plus y ni sawa sawa na 10. Algebra tulisema ni kitu ambacho kina represent vitu ambavyo kinaweza ikawa ni kitu chochote. Kwa hiyo ikiwa ni x na y inaweza zikawa ni vitu, mfano x ikawa ni madaftari, y ni kalamu. Kwa hiyo ukijumlisha madaftari na kalamu, idadi yake unaweza kuwa ni vitu 10. Kwa ndo maana yake kunakuwa na vitu viwili ambavyo vinakuwa represented havijulikani, ndio tunaita two unknowns. Hapa juu kuna herufi mbili tunatumia. Hii tutakuwa tunajifunza two unknowns, lakini inaweza ikawa na two or more equation. Inaweza ikawa hata x plus y plus a plus 2z plus 8c ni sawa sawa na 30. Hii pia ni equation, sawa. Hatujui hizi ni nini, inaweza kuwa ni vitu vyovyote vimetumika kuwakilisha hizi herufi, as long as ina equal sign upande huu ni sawa sawa na huu, hiyo ni equation tayari. Sasa tuangalie sisi tutadeal sana, tutafocus sana na hii hapa unknown zikiwa ziko mbili, a na b, x na y, 2z na 3z, 2z na 2x, hivyo yani unknown ziko mbili, herufi mbili. Na hiyo ni kwa level ya kufikia hapa kwa form 1 kwenye algebra. Huko baadaye ukiwa unaendelea unaweza ukaja ukajifunza equations zenye unknown hata 10, sawa, zote zinaweza kufanyika. Sasa kwa kuwa tuna deal na equations zenye unknown mbili, two unknowns, vitu ambavyo hatujui, kuna kitu ambacho inabidi tujifunze ili tuweze kufanya maswali yenye two unknowns, na kitu hichi ni solution ya simultaneous equations. Sasa kwa tuangalie simultaneous equations ina maana gani? Simultaneous kama neno inamaanisha occurring or done at the same time, vitu vikiwa vinafanyika au vinatokea katika muda huo huo. Hiyo ndio tunasema vitu hivyo vinafanyika simultaneously. Kwa simultaneous ni inaelezea situation ambayo vitu vinafanyika katika wakati mmoja. Mfano tukisema labda kwenye mpira, labda Barcelona na Sevilla wanacheza, muda huo huo Real Madrid na Atletico Madrid nao wanacheza, wote wanacheza saa moja. Kwa unaweza ukasema the two matches zinaoccur simultaneously, zote zinaoccur, yani zinatokea, zinafanyika, zinachezwa wakati mmoja. Na hii itatusaidiaje sasa sisi kwenye kusolve equations zenye unknown mbili? Tuangalie ule mfano ambao nilikuwa nishauandika hapo mwanzo wa unknown mbili kwa x plus y ni sawa sawa na 10. Nitaeleza kwa kutumia hii. Kwa kawaida ukipewa equation kama hii ina unknown mbili, nasema hii kwa mfano tulisema inaweza ikawa ni madaftari na hii kalamu. Ukijumlisha madaftari na kalamu unapata vitu 10. Sasa hapa nikiambiwa nitaje idadi ya hayo madaftari na kalamu, naweza nikasema madaftari haya ni x ni 4, sawa, y ni 6. 4 jumlisha 6 ni 10, nitakuwa nimepatia. Naweza nikasema x ni 3, sawa, y ni 7. Hizi nikizijumlisha pia nitakuwa niko sahihi, ni 10. Naweza nikasema x ni 1 au x ni 9, y ni 1, zote ni 10, sawa. Kwa hiyo ukiangalia kwa equation zote hizi nimepatia, hazina makosa, kwa sababu 4 jumlisha 6 ni ngapi? Ni 10. 3 jumlisha 7 10, 9 jumlisha 1 ni 10. Kwa hiyo equation ukiwa umepewa moja kitu kime condition moja tu, majibu yanakuwa ni mengi. Ukipewa kama hivi majibu yanakuwa ni mengi, lakini tukishapewa simultaneous events, kwa kwenye equation hiyo kuna situation mbili, kuna vitu vimeokaa wakati mmoja, inakuwa ni rahisi zaidi kujua jibu moja tu, inakuwa unasa majibu haya mengi mengi.
Na haya maswali yenye two unknowns huwezi ukayafanya hivi, kwa sababu huwezi ukawa na jibu moja, yani mpaka kuwa na jibu moja. Kiufupi ni kwamba ni mpaka uwe na vitu viwili ambavyo vinaokaa katika muda mmoja. Nadhani mtaelewa hii vizuri nikiwa naelezea mfano. Ngoja tuanze kuelezea mfano, lakini kwenye kuzisolve hizi pia kuna njia mbili. Kwenye hii solution ya simultaneous equations tutakuwa tunajifunza njia mbili. Kwa hiyo tuanze na njia ya kwanza, alafu ndani yake nitaweka mfano ambao utaelezea hii vitu kuokaa simultaneously, vinaokaa muda huo huo, ndio utaona jinsi ambavyo jibu linakuwa moja tu, yaani na majibu yote haya inakuwa jibu ni moja tu. Kwa njia ambayo tutaanza nayo ni hii hapa, tunaita substitution method, na kama inavyojielezea substitution, nadhani wengi itakuwa wanajua maana yake. Substitution ni kwamba unabadilisha kitu, unaweka kitu kingine badala yake, kama kwenye mpira vile, tunamtoa mchezaji namba 9 tunamsubstitute, tunamuingiza mwingine anacheza ile namba au namba nyingine. Kwa substitution ni kubadilisha kitu ukaleta chengine. Sasa kwenye njia hii tutafanya kwa kutumia mfano huu hapa, kuwa the sum of number of boys and girls in a class is 109 and their difference is 29. Find the number of girls and that of boys in the class. Tunaambiwa hapa jumla sum ya number of boys na girls, wavulana na wasichana ni 109 and their difference, na tofauti yao ni 29. Find the number of girls and that of boys in the class. Kwa tumepewa jumla yao na tofauti yao, alafu ni kama fumbo, tutafuta sasa idadi kamili ya wale wasichana na wale wavulana kwenye hilo darasa. Sasa tutaifanya hii kama kawaida tunavyofanya. Tushajifunza jinsi ya kusolve hizi algebraic equations, equations za algebra. Kwa tunaelewa kwanza swali, tushaelewa swali kwa tunaomba tutafute idadi ya wasichana na wavulana, na tushapewa namba ukiwajumlisha jumla yao ni ngapi, ukiwatoa tofauti yao ni ngapi. Kwa sababu tushajua hiyo, tunachofanya tunaenda kuform zile equations na tunasolve vile vile, hatua ni zile zile, unaelewa swali, una form equations alafu ndio unazisolve. Sema sasa kwenye kusolve ndio njia tutatumia substitution method. Kwa sasa to let number of boys ni x na number of girls ni y. Kwa hiyo ukiona x ujue ni idadi ya wavulana na y ni idadi ya wasichana. Kuja kuform sasa equation zetu kwamba tumeambiwa condition ya kwanza, the sum of the number of boys and girls in a class ni 109. Kwa jumla ya wavulana na wasichana idadi yao ambao ni x plus y, sawa, itakuwa ni 109. 109. Alafu the difference, sawa, is 29, tofauti yao ni 29. Sasa hapa note kuwa tushapata simultaneous equations. Kwa sababu gani? Tuna condition ya kwanza kuwa muda huo huo idadi ya wavulana na wasichana ukijumlisha ni 109, lakini muda huo huo tofauti yao, their difference is 29, ukitofautisha idadi yao ni 29. Kwa hiyo practice ya kwanza na nzuri ni kwamba unatengeneza hizi equations kama tulivyokuwa tunafanya, alafu unazilabel. Hii tuite equation ya kwanza. Equation ya pili ndio hiyo kwa tofauti yao, ukichukua idadi ya wavulana ukitoa ya wasichana unakuja kupata ni 29. Sawa. Hii ni equation ya pili. Vyote hivi vimeokaa simultaneously, yani wakati muda huo huo jumla yao ni 109 na tofauti yao ni 29. Sasa baada ya hapa, hizi unaweza wengine wanatumia ili ujue equation zako za simultaneous ni zipi, anaweka alama hii hapa kwamba hizi equation mbili hizi unazilabel ya kwanza na ya pili, ndio equations za condition ya hii word problem yako. Sasa baada ya hapa kwenye substitution method, hatua inayofuata ni kwamba inatakiwa tuzireduce hizi ziwe na equation moja ili tuweze kusolve. Kwa hiyo unachagua equation kati ya kwanza au ya pili, yoyote ile utakayohitaji kati ya hizi mbili unaichagua, kwa sababu tuna equation mbili tayari, jibu utakalopata litakuwa ni hilo hilo. Unachagua sasa, katika mfano mimi nitachukua equation hii ya pili. Unaweka herufi moja iwe ni sawasawa na ngapi? Yaani nikimaanisha kwenye equation yetu ya pili, kwa mfano cx minus y ni sawasawa na 29. Kwa tunaweza tukaamua x au y kimojawapo kiwe ni sawasawa na nini. Kwa tukichukua kwenye equation hii x itakuwa ni sawasawa na 29. Tushajifunza jinsi ya kuzisolve hizi. 29 unajumlisha Y, ile moja unaipeleka upande wa pili, huku upande huu ukijumlisha y na upande huu ukijumlisha y, huku tutabakiwa na x peke yake na huku tutabakiwa na 29 jumlisha y, sawa. Kwa ile herufi moja unachagua unaiweka katika mfumo wa herufi nyingine, yaani nikimaanisha, yani kiufupi, hakikisha wanabakiwa na herufi moja tu upande mmoja. Kama ningeamua huku nibaki na y tu, y ingekuwa ni sawa na 29 toa x, sawa. Lakini nimeamua kubaki na x, x ni sawa na 29 toa y kutokana na equation ile ya pili. Kwa sasa, kwa sababu nishapata thamani ya x, herufi moja tu peke yake nimepata thamani yake, tunasema hii ni equation kwa upande wa kushoto na kulia ni sawa sawa. Nishapata x thamani yake ni 29 plus y. Kwa kama x ni 29 plus y, hii nimeipata kutoka kwenye equation number 2. Ngoja ningeandika hapa from equation 2. From equation, nimeandika equation kwa kifupi EQN, equation number 2, ndio tumepata hii x minus y ni 29, kwa hiyo x ni 29 jumlisha y. Sasa hii tunaisubstitute. Njia hii tunafanya ni ya substitution. Tunamsubstitute x kwenye equation ya kwanza. Kwenye equation ya pili tushampata x ni hii. Sasa huyu x tunamsubstitute, tunamleta kwenye equation ya kwanza. Huku pembeni ili nipate nafasi, au huku vyote tuliandika nipate nafasi ya kuandika. Kwa tukimsubstitute x kwenye equation ya kwanza, tunakuja equation ya kwanza inasema x plus y ni 109, lakini x tunaingiza sasa thamani hii hapa. Tushapata thamani ya x ni 29 plus y. Kwa hiyo kwenye equation ya kwanza itakuja kuwa ni x ambayo ni 29 plus y, tunamsubstitute sasa, tunaingiza 29 plus y, hiyo ndio x yetu, tunajumlisha y ni 109, sawa. Kwa hiyo tumefanya substitution hapa, badala ya ile x huku mnaona huku tumeingiza thamani yake ambayo tumepata kwenye equation ya pili hii hapa 29 plus y. Kwa hiyo 29 plus y ni 109. Sasa hapa unaona kabisa equation yetu imebaki na unknown moja, ambapo kwenye unknown moja tutajifunza jinsi ya kuyafanya maswali ya unknown moja. Hapa tunafungua tu mabano, tunajumlisha hizi, tutapata 29 jumlisha y jumlisha y inapata 2y, si ndio? 2y ni sawa na 109. Hapo hapo nataka tubaki na y upande mmoja. Kwa upande huu wa kushoto wa equation yetu tutatoa 29, upande huu wa kulia nao tutatoa 29 ili equation yetu ibalance, thamani yake ibaki kuwa vile vile. Kwa 29 toa 29 jumlisha 2y ni sawa sawa na 109 toa 29, si ndio? Tumetoa 29 pande zote mbili za equation ili equation iwe imebalance. Tulishaangalia hii kwenye video iliyopita jinsi ya kusolve equations. Kwa hiyo 29 toa 29 itabaki 0, itabaki 2y, si ndio? Ni sawa sana 109 toa 29 ni ngapi? Tuifanye hii hapa pembeni kwa juu, 109 tutoe 29. 9 toa 9 ni 0, hapa ni 0 toa 2, haiwezekani na boro hii moja inakuwa 10 toa 2 ni ngapi? 80. Kwa ni sawa sana 80. Utapata hapa kupata thamani ya y. Sasa upande huu inabidi tugawe kwa mbili, tubaki na y peke yake, kwa sababu hapa ni 2 times y, kwa tutagawa kwa mbili, na ili balance tutagawa upande huu wa kulia nao kwa mbili. Kwa hiyo mbili ukigawa kwa mbili ni moja, kwa hiyo itabaki y ni sawa sana 80 gawa kwa mbili, ambapo 80 gawa kwa mbili ni kwa 8, hapo inaingia mara 4, kwa sifuri ni sifuri, ni 40. Kwa hiyo jibu letu la y ni 40. Unaona hapo y ni nini? Tumeleta y ni number of girls, kwa idadi ya wasichana y ni 40. Kwa sababu tushapata y ni 40, mnakumbuka x tulisema ni nini? Ni 29 jumlisha y. Kwa hiyo tunaingiza y tushapata ni 40, x itakuwa ni 29 jumlisha 40 ambayo ni 69. Sawa. Kwa hiyo x itakuwa ni 69. 69. So unaona sasa tushapata idadi ya wavulana 69, wasichana 40. Na ukiangalia hapo ukijumlisha 40 jumlisha 69 kweli unapata 109, na 69 ukitoa 40 unapata 29. Kwa hiyo tumepatia. Hivi ndio tunavyofanya kwa substitution. Sasa kwa kuwa muda umeisha, tutaendelea kuangalia mifano mingine ya substitution kama miwili kwenye video ijayo, tutajifunza njia ya pili. Muone zote. Asanteni kwa sasa.